Kwa hiyo unataka kuniambia Simba wanatakiwa kufanya usajili wa center back mwingine?
Na ndio maana kuna tetesi ambazo tulikuwa tunazisikia, walikuwa wanamtaka Novo, anaitwa Eyon Novo kama sikosei, ni defensive midfielder wa Skokala. Yule defensive ana uwezo pia wa kucheza center back,
Kama center back.
kwa sababu ukimuondoa Inonga, Fondoh Malone, hakuna center back mwingine yoyote yule mwenye experience ya kutosha, kwa sababu tunapoongelea center back mwenye experience ya kutosha ni yule center back ambaye he can fight for the press. Kennedy anakaa zaidi ya misimu 3 mpaka 4 hafight kwa ajili ya nafasi. Ndio kitu ambacho kinaonekana. Mchezaji siku zote mwenye umuhimu kwenye timu ni yule anayepigania kwa ajili ya nafasi, ni yule ambaye akipata nafasi anamuonyesha mwalimu kwamba bwana, mimi nataka umsahau fulani. Labda kwa namna moja au nyingine nitolee mfano kwenye timu za wenzetu, labda tutolee mfano, maana tukitolea mfano Tanzania hapa itazua matatizo. Kiuhalisia. Labda nitolee mfano Arsenal. Wakati anarudi William Saliba alikuta Arsenal center back partnership ni Ben White pamoja na Gabriel Magalhaes. Anafika anamwambia mwalimu kwamba naitaka na mimi jezi, sina kingine ninachohitaji zaidi ya jezi. Anapata nafasi kwenye friend match, ilikuwa against Chelsea, inside of 90 minutes zero mistake, kila muda anapiga pasi sahihi, good marking, anamshawishi mwalimu. Lakini Enock Inonga kila nafasi anayopata ya partnership na mtu anashindwa kabisa kumshawishi mwalimu kwamba naitaka ile jezi nianze.
Unazungumzia Kennedy.
Kennedy anashindwa kumshawishi mwalimu kwamba naitaka ile jezi na mimi niwe naanza.